Nyege ni kunyegezana na imani kutiana. Msaada ni kikoa na mtu ni watu. Kama shilingi vile haina upande mmoja. Kukamilika lazima pande zote mbili ziwe. Katika jambo ushirika au ushirikiano ni muhimu. Hata kisiwa huwa hakijitegemei chenyewe, lazima kipate mashiko kutoka bara. Katika kufanikisha jambo, kujitolea kwa watu wengi huwa kunaleta busara ya kubadilishana mawazo na hatimaye kupatikana kwa mwafaka ambao utaleta faida kubwa kwa jambo au mradi kusudiwa. Iwapo mtu atafanya jambo pekee, basi udhaifu wake si aghalabu kugundua. Akiwa mtu zaidi ya mmoja, basi ni rahisi udhaifu wa huyu kutambulika na yule, na hatimaye suluhu inapatikana kufanya mradi uwe madhubuti. Kila mtu hutegemea shime kutoka kwa mwenziwe sawa na motisha ili kufaulisha jambo. Hivyo watu wakikaa chini na kujadiliana, basi kinachotokana na kikao hicho na ushirikiano ni ufanisi. Ukijitenga tenga, basi utakuwa unabagua, na matunda ya ubaguzi ni ubaguzi. Utafikia mahala umeshindwa na ukose wa kushika mkono. Hivyo ni muhimu kujua kuwa kidole kimoja kamwe hakivunji chawa. Na hiyo ndio akiba ya neno.